Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ikiwa leo ni Oktoba 15 mwaka 2021, na taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na mahakama ya hakimu mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amworo amesema kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani wakina Sabaya, wakili wa serikali alieleza kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela pamoja na viboko. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya imesomwa hii leo Ijumaa ya Oktoba 15, 2021 na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Washtakiwa Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani leo majira ya saa 3:05 asubuhi kwa ajili ya hukumu, ambapo Oktoba 1, 2021 hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amalia Mushi aliahirisha hukumu hiyo kwa maelezo ya kutokamilisha kuandika hukumu hiyo. Sabaya alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka huu baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na mahakama ya hakimu mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amworo amesema kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani wakina Sabaya, wakili wa serikali alieleza kuwa hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela pamoja na viboko. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya imesomwa hii leo Ijumaa ya Oktoba 15, 2021 na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amworo. Hakimu Omoro amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza alikuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Washtakiwa Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani leo majira ya saa 3:05 asubuhi kwa ajili ya hukumu, ambapo Oktoba 1, 2021 hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amalia Mushi aliahirisha hukumu hiyo kwa maelezo ya kutokamilisha kuandika hukumu hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.